Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Wiki jana, kama mnayo kumbukumbu, ndugu zangu, tulifasiri aya moja pekee, aya ya 97, na leo kwa ufalme wake Allah Rabbul Izzati wal Jalal tutafasiri na tujaribu kumalizia aya katika huu kurasa kwa ufalme wake na uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tutaianza aya leo ya 98. Kauli ya Allah, man kana aduwan lillahi wa malaikatihi, man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Hii ndio aya ambayo tutakafungua leo darsa letu kwa aya hii kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'an Al-Karim, wanatuambia man kana muadiyan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi, yule ambaye atakayemfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza vizuri haya maneno Muislamu, yani kumfanyia uadui Allah subhanallah. Kwa hivyo atakayemfanyia uadui Allah na malaika zake na mitume wake, wa muadiyan lilmalakaini, kisha akawafanyia uadui malaika wawili almuqarrabaini, walio karibu sana ya Allah tabaraka wa taala, ambao ni Jibrila wa Mikal, malaika Jibril na malaika Mikail.
Allah anasema fa inna Allaha aduwwun lilkafirina minkum. Kwa hivyo Allah anasema kuwaambia Mayahudi kwamba yeye Allah ni adui wa makafiri miongoni mwenu, anawaelekea Mayahudi, wa min ghairikum, na ni adui kwa wengine wale ambao watakaomfanyia uadui bila shaka. Wa man kana Allahu aduwuhu, na yule ambaye Allah atakuwa ndiye adui yake, faqad aada bil khusrani almubin, basi huyo atakuwa ameipata hasara iliyokuwa kubwa. Katika faida ndugu zangu za aya hiyo, Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah akatwambia anna man aada Allah fahuwa kafir. Hiyo ni faida ya kwanza tunaipata kwamba mwenye kumfanyia Allah uadui. Nimepita fasi ndugu zangu, wallahi dunia leo imepita kiasi kabisa. Nasikia mtu amefungua ka audio ka video wako, nasikia mtu yuko anamtukana Allah kabisa wazi, nasema hafu watu wanasikiliza wako wanacheka, yaani mpaka wenye kusikiliza na wenye kusema unaona kama wote ni sawa sawa tu. Allah. Kwa hivyo mwenye kumfanyia Allah uadui, basi huyo hukumu yake huyo ni kafir. Liqaulihi ta'ala, kwa hii sehemu, man kana aduwan lillah, yule ambaye atakayekuwa ni adui wa Allah. Mwisho wa aya Allah akasemaje? Fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, hakika Allah ni adui wa makafiri. Kwa hivyo kuonyesha kwamba wenye kumfanyia Allah uadui hao ni makafiri. Faida ya pili tunayopata katika aya hii ndugu zangu, anna man kana aduwan lilmalaika, yule ambaye atakayekuwa ni adui wa malaika au rusuli, au akawa ni adui wa mitume, fa innahu aduwwun lillah, basi huyo atakuwa ni adui wa Allah. Kwa nini ndugu zangu? Lianna almalaika, kwa kuwa hata malaika rusulullah, na wenyewe ni wajumbe, pako wajumbe wa Allah tabaraka wa taala malaika, kama alivyosema Allah katika suratu Ghafir aya 40 aya ya kwanza, ja'ilil malaika rusulan, kwamba hata malaika Allah aliwafanya kuwa ni mitume, anawapa majukumu. Kwa hivyo atakayewafanyia uadui malaika akawafanyia uadui, atakayewafanyia uadui ni mitume katika kikosi cha malaika, na akiwafanyia uadui mitume katika kikosi cha binadamu, basi huyo amemfanyia uadui Allah, na tumeisikia hukumu yake. Faman aada malaikata Allah, atakayewafanyia uadui malaika wa Allah tabaraka wa taala, min Jibrila au ghairihi, sawa akamfanyia uadui malaika Jibril au wengine katika malaika kama tulivyosikia wiki jana, au aada rusula min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila ghairihi, au akamfanyia uadui mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam au wengine katika kikosi cha mitume, faqad aada Allah, basi huyo atakuwa amemfanyia uadui Allahu tabaraka wa taala. Naam, katika faida nyingine ndugu zangu, anna kulla kafirin, kwamba kila kafiri, fallahu aduwwun lahu, basi kila kafiri Allah ni adui yake. Na tukizungumza makafiri hapa tunakuwa tumekusudia hasa wale wenye hukumu kabisa ya ukafiri, sio yule ambaye mimi na wewe tumekurupuka tukamjalia kuwa ni nani, ni kafiri, kama watu wengi leo. Chana na ule bana kafiri mkubwa bana, wamegombana mambo ya hela, yeye anamweka mkafiri. Wamekwazana mambo ya kidunia, anamgeuza mnafiki. Subhanallah. Kwa hivyo kila kafiri ni adui wa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah, fa inna Allah aduwwun lilkafirin, hakika Allah ni adui wa makafiri. Faida ya mwisho katika aya hii ndugu zangu Waislamu, Ithbatu sifati al-adawa min Allah. Tumeingia kwenye aqida, na hii ni kawaida ya al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Kata tafsiri alikuwa anaenda anaingiza faida za aqida, na hii ni faida kubwa sana, kuthibitisha sifa ya al-adawa min Allah, kwamba kuna wale ambao Allah anawachukia. Allah iko na hiyo sifa ya kuwachukia baadhi katika binadamu, hiyo ni sifa yake. Ay anna Allah yuadi, kwamba Allah kuna watu anawachukia. Wa hiya sifatun fi'liyatun karriba, na ni sifa ya vitendo vya Allah kama vile kuridhia, walghadab kama vile kusirika, wasakhat kama vile kuchukia, walkaraha walmuada. Hizo ni katika sifa za Allah za kuchukia na kukerahika, ni katika sifa za Allah. Lakini sifa, ndugu zangu, kama tutakavyosikia, zimekuja katika aina mbili. Kuna sifa ambazo ni fiilia, sifa za vitendo vya Allah, hizo zinakwenda na kitu wanaita mashiatullah, utashi wa Allah. Yani Allah tukisema ana sifa ya kusirika inakuwa ni sifa fiilia, bimaana sio sifa ambayo anakuaga nayo daima, ni sifa ambayo anakuwa nayo anapotaka. Akitaka kusirika anasirika, na akitaka kucheka anafanyaje? Anacheka. Naona mwe mnacheka eh? Yaani utanasikia tunasikia eti Allah anacheka. Yaani haya ndio mambo ambayo tunakosa si katika imani yetu. Yaani kuna sifa ukizisema mtu anagutuka. Eti Allah anacheka bwana. Allah anacheka shekhe. Sasa na wewe unafikiri unacheka afu unajiona kama umefanana na nani? Na yeye. Kumbe maskini umejichanganya. Wewe unacheka kama kiumbe na yeye anacheka kama muumba. Tutakutania wapi? Mbali, ndugu zangu Waislamu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, hana anachofanana nacho. Naam, kwa hivyo hiyo ni sifatun fi'liya. Tumesema sifatun fi'liya ni sifa inakwenda na utashi wa Allah, sio sifa ambayo anadumu kwayo. Kuna wakati anakuwa amesirika na kuna wakati anakuwa ameridhia, kuna wakati amecheka, kuna wakati Allah ameghadhibika. Ni katika sifa za utendaji wake kazi. Kwa hivyo sio sifa za lazima ambazo Allah tabaraka wa taala hudumu kwazo. Naam, na ndivyo ndio maana utakuta hata Qur'an Allah anasema Allahu waliyul ladhina amanu, kwamba Allah ni mpenzi, ni rafiki wa wale waliomwamini. Bimaana ana sifa ya kufanyaje? Mbona msemi Allahu waliyu, ni mpenzi wa waaminifu. Allah tabaraka wa taala ana sifa ya kupenda. Sawa jamani? Yaani watu watakuitika muitiki, ndugu zangu, mnasikia oga? Maana kuna makundi ya batili wakisikia hivi ndo wal ashaira wanarukaruka huko, wenyewe wanapinga sifa nyingi za Allah, wanadai kwamba ni kumfananisha Allah na viumbe. Na tunazungumza kila siku ndugu zangu, tukisema Allah ana sifa hii, Allah ana sifa ya kuwa na mkono. Usiutizame mkono wako, we ni kiumbe, ye ni muumba. Kwani hata kuku wakati kina mama wako naikatakata saa kupakua, unasikia anasema hapa weka mkono, hapa weka mguu. Uongo kweli? Kumbe na kuku na yeye na nini? Sasa kama kuku ina mkono na wewe una mkono, kwa hivyo wewe unafanana kuku. Sasa usijichanganye shekhe, tulia. Na ndio maana ukiona mtu anauliza maulizo mengi sana, unajua huyu ni mtu wa bid'a. Usijitie uanze kujiwaza kwa ajili Allah, nataka nichome kichwa, kitaungua, kitaungua kabisa.
Mimi napenda kuachia ulizo ni moja kila siku. Ukienda kumtafuta mtu ukimkosa, unaulizaga yuko wapi? Wapi unakusudia nafasi au sio? Yaani hata kama haiko hapa msikitini, kuna nafasi wenyewe iko tu, hata kama hatupajui, ila kuna nafasi yupo. Sasa fasi iliumbwa na nani? Fasi zote ziliumbwa na nani? Na Allah. Kabla hajaumba fasi, yeye alikuwa wapi? Wewe unajifanyaga unajiwasi. Sasa fasi ndo hakuna. Fasi hakuna. Wewe unataka eti ujiwaze eti Allah alikuwa yuko wapi? Tulia mzee. Wama utitum min alilmi illa qalila. Allah akasema hatukuwapeni elimu isipokuwa kitu kadogo sana. Naam. Kwa hivyo hiyo ni faida ambayo tumeipata katika aya ya 98. Aya 99 kauli yake Allah tabaraka wa taala, walaqad anzalna ilayka ayatin bayinat wama yakfuru biha illa alfasiqun. Allahu akbar. Katika tafsiri kitabu chetu anatuambia walaqad anzalna ilayka ayuha nabiyyu, kwa hakika tulikuteremshia ewe mtume, ewe nabii. Nabii gani huyo? Mnajiwaza? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tulikuteremshia nini? Alamatin wadihatin ala sidqika fima ji'ta bihi minan nubuwati wal wahyi. Tulikuteremshia alama zilizokuwa wazi kabisa, ala sidqik, kuonyesha ukweli wako, fima jita bihi minan nubuwati wal wahyi, kata kuthibitisha yale uliyokuja nayo mambo katika mambo ya utume, katika kutangaza utume na wahi, kwamba wewe ni nabii na unayoyasema ni ufunuo kutoka kwa Allah. Allah anasema alimteremshia mtume aya za Qur'ani. Allah kazita ni ayatun bayinat, aya zilizokuwa wazi. Wama yakfuru biha, lakini hawakufuru na kuzipinga hizo aya, mauduhiha, pamoja na uwazi wake hawazipingi, wa bayaniha, na ubainifu wake, illa alkharijuna an dinillah, isipokuwa wale ambao wenye kutoka nje ya dini ya Allahu tabaraka wa taala, hao ndo wanapinga. Tukapata faida, ndo akatupa faida shekhe katika hii aya ya 99, akasema anna alqur'ana wahyun min Allahi azza wa jalla, kwamba Qur'ani bila shaka ni ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Anamwambia mtume wake, nimekuteremshia. Allah ndiye anasema. Tunayo fahari sisi kitabu chetu ndugu zangu, Allah direct ndio anasema. Kana vitabu vya wenzetu huko maskini, kila mtu anajiwekea kwake. Yaani hata shughuli zako wewe ukiziweka mle mkitabu zinaitwa eti neno la Mungu. Paulo yuko gerezani, yuko sehemu mbali sana Antiokia huko, anamwandikia mwanafunzi wake mmoja, nimesahau lile koti, mletee nalo. Na yeye inaitwa ni neno la nani? Na yeye amesahau koti. Ndio anamuuliza pastor, na hapa amesahau koti. Na hili ni neno la Mungu. Eti yeye maadamu alimo Biblia neno la Mungu. Amesahau koti. Tumshukuru Allah kuwa na kitabu ni Allah ndiye anazungumza. Naam. Kwa hivyo wahi kutoka kwa Allah hii Qur'ani. Faida nyingine, azamatul Qur'an, heshima, daraja na utukufu wa Qur'an, lianna Allah subhanahu wa ta'ala adafahu ilayhi wa ja'alahu aya. Heshima na daraja ya Qur'an kwa kuwa Allah kata kuzungumza ameisegamiza kwake. Anzalna, sisi ndo tumeiteremsha. Yani Allah anaisegamiza Qur'ani kwake kuonyesha daraja, kisha anaonyesha kwamba Qur'ani ni aya. Tukisema aya, ndugu zangu, ndiye maana mimi napenda kuwakumbusha hata ndugu zetu kwenye mihadhara ya Biblia, usisomi Biblia ukasema eti Biblia nasoma aya ya Biblia. Biblia mna aya, mna andiko. Hakika mnanisikia? Biblia hamna nini? Juu aya Ni haya maneno ya Allah yako na vitu viwili, yako na aspect externe na aspect interne. Yani maneno ya Allah yana sura ya nje, yana sura nyingine ya ndani. Idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi. Hii aya ukiisikia unaona kwamba kweli inatoa bishara itakapokuja nusra, lakini undani wake ilitoa bishara ya kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anataka kufa. Hii ni sura ya wapi? Ya ndani. Kwa hivyo Qur'ani ni muujiza, ndiye maana ikaitwa aya, hakuna anayeweza kuleta mfano wake. Biblia nayo kila mtu alijiandikia kwake. Ndio maana nimekuandikia wewe Mfalme Theofilo, huyo ni Luka huyo anamwandikia Mfalme Theofilo. Warundi leo wanachukua wanakuwa wanasoma eti ni injili ya Bwana Yesu. Tena hata barua yenyewe kuandikiwa wao. Matatizo ndugu zangu. Tumshukuru sana Allah sisi kwa Waislamu. Faida nyingine ndugu zangu, thubutu uluwi llahi azza wa jalla. Shana kariri ili tulikariri, tutalizungumza mara kwa mara, kuthibitisha kwamba Allah yuko wapi? Yuko juu, yuko mbinguni ndugu zangu. Habari ya kusema kwamba Allah yuko mahala popote, hamna hicho kitu katika imani yetu. Yuko mahala popote ndugu zangu, chooni yumo. Tena mle mwa lile shimo lile mle ndani kwenye mtu ukienda unateremsha makomando mle. Mwa lile shimo yumo. Hamna hicho kitu shekhi. Allah kusema anzalna, nikate tukateremsha. Na kuteremka kila siku ndugu zangu ni kutoka juu kuja chini. Bimaana mwenye kuteremsha yuko wapi? Yuko juu. Na ndiye maana haitofikaga eti uombe dua rabbana atina fi dunya hasana, itafikaga hiyo siku. Wewe unaomba dua unafanya hivi, fanya experience kidogo, au pige zako hivi, au pige za hivi, au pige za chini. Hakuna, hata akili haikubali. Wewe ukitaka kuomba dua tu mikono yao wenyewe inajipandisha wapi? Juu. Thumma stawa ala al-arsh. Huko ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo aya hii inatupa faida kuonyesha kwamba Allah tunayemwabudu yuko juu, na ndiyo maana napenda kujibu kila mara ili lizoeleke. Kwenye mihadhara ya Biblia wanachukua hadithi ya Mtume isemayo kwamba mtu anapokuwa karibu ya Allah ni wakati uko kwenye sijida, na sijida ni wakati uko juu, kichwa kiko juu, yuko chini. Kwa hivyo anakuambia si unasikia Mola wenu eti yuko wapi? Yuko chini. Usistuki, tunapenda kusema hivi ili mlizoee. Hata ukifika kwenye muhadhara huko unapita, ukiona Waislamu kidogo wamebanwa kwenye koo, msaidie, mwambie tu bana, sawa, wewe umejua hiyo hadithi, tukumbushe na hadithi ya pili. Sasa wakati mtu yuko kwenye sijida, huwa anasemaje? Anasemaje? Nisikilizeni mimi. Subhana rabbiyal azim. Nimepatia eh? Tunasemaje? Subhana rabbiyal a'la. Utakasifu ni wake Allah ambaye yuko wapi? Juu. Mimi niko chini, lakini Allah yuko wapi? Kumbe hata maneno tunayoyasema yanapinga itikadi zao. Kuwa karibu ya Allah, Mtume anazungumza ni ule ukaribu kata kunyenyekea na kujidhalilisha mbele ya nani? Mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Naam. Kisha Sheikh akatoa faida hii ya kuonesha kwamba Allah yuko juu, akatwambia wanuzulu la yakunu illa min a'la, na kuteremka haiwi isipokuwa ni kutoka juu ndio inakuja chini. Kwa hivyo wa ulullahi ta'ala min sifatihi dhatiya allazima, tunaongeza kitu hapo, kuwa kwake Allah juu ni katika sifa za dhati. Nimesema mwanzo Allah ana sifa gani? Nione kama niko peke yangu hapa. Shehe, usiseme, kaa kimya hapa. Ehe. Acheni hivyo jamani. Ni sasa hivi. Yaani watu hawajiamini sifa yaani nasikia ikifika sasa kuisema unameza maneno tu.
Tumesema Allah katika sifa zake ana sifatun fi'liya, sifa ya kazi zake, utendaji kazi ya matendo yake. Tukasema hiyo inakwenda kwa utashi na sio sifa ambayo anakuaga nayo kila siku. Sio kwamba Allah anasirika kila siku, akitaka ndiye anafanyaje? Maana ni sifa afilia, inakwenda na mashia, inakwenda na utashi wa Allah. Ama sifatul adhatiya au allazima ni sifa ambayo ya Allah haachanagi nayo, la yanfaku anhu, ni sifa ambayo Allah haachani. Kwa mfano katika sifa za Allah ni alimun, mjuzi, au sio jamani? Hii sifa ni yake, sio sifa ya muda. Eti kuna wakati hana nini? Kuna wakati hana ujuzi? Hamna. Yaani hiyo ni lazima, inakuwa ni sifa yake ya dhati ya Allahu tabaraka wa taala. Kwa hivyo tuchukue hizo mbili jamani, fiilia na dhatiya. Fiilia ni sio ya kila wakati, lakini dhatia haachanaji nayo. Ndio Shekha akatupa faida hapa, akatwambia wa uluhu Allah, sifa ya Allah kuwa juu, min sifatihi dhatiya allazima, ni katika sifa zake za dhati ambayo haachani nayo, yani yuko juu. Sheikh akasema maneno mazuri hapo, allazimati lah allati lam yazal wala yazalu muttasifan biha, ni sifa ambayo Allah hakuacha kuwa nayo na yanaendelea kuwa na kusifiwa na sifa hiyo ya kuwa wapi? Ya kuwa wapi jamani? Kuwa juu ni sifa yake. Lakini sifa ya yeye kuteremka, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwamba kila siku usiku, na hapa ndio unaonaga msiba katika misiba ambayo tuko nayo. Hebu fikiria ndugu zangu Waislamu, Muislamu kila siku anatembelewa na Allah, kisha Allah anamkuta amelala, kisha Allah anakusubiri mpaka watoe adhana ya alfajiri, bado umelala, anarudi. Lakini mnasikiaje hicho kitu ndugu zangu Waislamu? Mnasikia roho zetu zikoje? Utadai kweli unampenda Allah? Inawezekana? Salamu alaykum. Na mmekaa kimya. Utadai kweli unampenda Allah? Allah anateremka kwa ajili ya shida zangu na shida zako. Nani yuko tayari kuniomba msamaha nimsamehe? Nani ana maombi yake aniambie nimtekelezee? Nani amenikosea niombe nimsamehe? Wewe umelala kila siku. Yanzilu rabbuna, yanzilu rabbuna, Mola wetu anateremka kila siku. Hii sifa sio mada yetu, lakini hii sifa ya kuteremka ni fiilia, ni ile ambayo sio kwamba kila siku yani anaishi yani ni kuteremka teremka teremka teremka, anateremka wakati wa mwisho wa usiku. Kwa hivyo hii sio sifa ya kudumu, lakini sifa ya basir, Allah ni mwenye kuona. Mbona mnasemaje? Kuna wakati nafikiaga hakuna, hiyo ni ya dhati, au sio jamani? Kusikia, kuna wakati nafikiaga sema pole pole, unasema kwanza sema pole pole, inawezekana. Kwa hivyo ni sifa ya nini? Ya dhati hiyo, haachanaji nayo, ni sifa yake ya dhati. Jamani, hizo mbili kidogo tumezipata hatua kwenye akida, lakini ndo dini haswa. Wewe ukisikia tu mtu anaweza kutoa mayo vitu, akigusia hapo anaenda kinyume, hauna uwezo wa kubishana nayo. Chukua viatu shekhe, ondoka kwa mawaidha, wallahi ondoka, ondoka kabisa, maana anakugusa kwenye imani yako kabisa. Naam, hiyo ni faida ambayo katupa al-Allama. Na miongoni mwa sifa wasful Qur'ani biannahu ayatun bayinat, Allah kaisifu Qur'ani kwamba ni dalili Ni alama zilizokuwa wazi. Asili ya Qur'ani wallahi ni maneno yaliyokuwa wazi. Lakini hebu nikusomeeni aya jamani, mko tayari? Kuna wamesinzia? Aya, msikilize Allah anasema. Nachukua tu sehemu, minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhar mutashabihat. Na miongoni mwa aya za Qur'ani mna aya kundi mbili. Aya za Qur'ani kuna aya zinaitwa muhkamat, yani aya ambazo nyepesi kuelewa na zinahusika na mahukumu na ibadat nyepesi, na kuna zingine mutashabihati, ni ngumu kidogo kuelewa, yani sio kila mtu atafanyaje, ataielewa. Sasa na Allah amesema kwamba amemteremshia mtume aya zilizokuwa wazi. Tutajibuje katika hii aya? Itakuwa imegongana. Sasa kuna zingine haziko wazi kidogo, lakini ukifuata maneno yangu utasikia jibu. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani kila siku maneno yake yako wazi, lakini wa amma alladhina fi qulubihim zayghu, wale ambao katika roho zao mna maradhi, mna virisi, fayattabi'una ma tashabaha minhu bitighai alfitna, ndio wale utaona wanatafutaka zile aya zenye sio kila mtu anazielewa, ndio anataka kuleta shubu, anataka kuleta kuingiza shaka Muislamu. Wakimwona mtu bwana kila akizungumza, hii aya mbona iko hivi, hii aya mbona iko hivi? Jamani, Allah kuita kundi la kwanza muhkamat kwamba ni ummul kitab ni ishara ya kwanza, ndo nyingi na ndo asili. Kwa nini mtu uache zile ziko wazi, wewe ndio unatafuta tafuta zile ndio utasikia mashia wana zile aya anaenda anachomoa, maka akiisoma anatawadha, akifika kumiguu anapakusa na kumiguu. Wewe kumwambia soma, kasoma Mustafa Abdallah Saleh Farsi, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala, enyi mliamwamini Allah mnaposimama kwa ajili ya kusali, mkitaka kutawaza, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu hadi kwenye fundo mbili za mikono. Kisha Allah anasemaje? Wamsahu biruusikum wa arjulakum, na pakuseni vichwa vyenu na miguu yenu. Mnasemaje? Na pakuseni, wamsahu biruusikum wa arjulakum, pakuseni vichwa vyenu na nini? Na miguu. Wewe unasemaje? Kwa hivyo tuanze leo kwenye swala la Isha. Salamu alaykum. Tuanze. Wewe utateguaje huyo mtego? Ndio maana kuna umuhimu ndugu zangu tuje kwenye madarasa. Hiyo ni yani sio kila mtu anategua. Kwa nini? Pana lugha ya Kiarabu ndio inatoa tafsiri hapo na inafumbua ufumbuzi. Wamsahu biruusikum. Salamu alaykum. Mmenifuata mimi ama mmekwenda wapi? Tuko pamoja? Nisikilizeni hapa. Wamsahu biruusikum. Si hapo nimeweka fatha, dhamma, kasra. Kasra. Wa arjulakum, hapo nimeweka nini? Fatha. Na asili ya bau ambayo ni harfu jarri ikija mbele ya neno inalipa kasra. Kwa nini Allah kusema wamsahu biruusikum wa arjulikum, ikaja wa arjula? Unaona lugha ya Kiarabu ni tafsiru al-Qur'an. Maana Qur'an wale tulianzaga mwanzo darasa tulisema kuna njia tano za kufasiri Qur'an. Miongoni mwa hizo njia tano kuna tafsiru al-Qur'an bilughati al-arabiyya, kufasiri Qur'an kwa kutumia uzito wa lugha ya Kiarabu. Hapa yani kasra kwenye kichwa, fatha kwenye miguu. Ukitizama fasi za kuosha, osheni zote ziko na fatha.
Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala faghsilu wujuhakum, uso hakum, wa aidi yakum, tunaosha hapo, wa arju la lakum, yani fasi tatu za kuosha pamekuja fatha, nafasi moja ya kupakusa pamekuja biruu sikum. Hapo bila tafsiri ya lugha ya Kiarabu nasikia utamtoka Shia hautoki hapa, anakubana hapa. Maana mwe wasuni mwe wanafika sema Wahabi mwe mawahabi bwana, wala isikushturi. Kwa hivyo ndugu zangu, iko haja ya siku kaa kwenye madarasa. Kwa hivyo wenye kutafuta zile aya ambazo kidogo hazieleweki sawa sawa kwa watu, mara nyingi unakutanaga ndani ya roho zao mna nini? Mna maradhi. Kumbe Qur'ani iko wazi. Ndio maana unaweza kukaa hapa mtu akakufasiria wala ukatoka umesikia, lakini ukaona pametoka mtu mwenye yuko na elimu anakuuliza, wewe ile aya umesikia? Sema mimi nimesikia. Mimi sikusikia. Tunamtazama kwa jicho la pili, tunamtazama kwa jicho haukusikia yeye. Haya. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana, tuwe makini sana. Miongoni mwa faida zingine ni kwamba annahu la yakfuru bil Qur'ani illa alfasiq, haipingi Qur'ani isipokuwa mtu fasik. Mwa hii aya ndio imekuja, Allah akasemaje? Wama yakfuru biha illa alfasiqun, na hawaipingi na kuikufuru Qur'ani isipokuwa watu mafasik. Sheikh akatoa faida hapa, akasema, akatoa kwanza faida nyingine, anna man kafara bihi fahuwa fasiq, kwamba mwenye kuipinga Qur'ani huyo ni fasik. Alafu akatupa faida muhimu sana, kwa nini Allah tabaraka wa taala amewaita makafiri akawapa jina kwamba ni mafasiki? Ndio maana dini yetu ndugu zangu, tutoe muda ndugu zangu Waislamu, wallahi iko haja tutoe muda tukae tusikilize, na hasa mwa hizi siku hii miaka ya shubuhatun wa rududun, yani ni miaka ya watu wengi kuleta shubuha katika dini. Hata mtu akifanya kitu cha makosa anaweza kutolea na aya msikazi kazi, inna Allah ghafuru rahim. Ndo utakuwa unavusha wabinti wa watu, inna Allah ghafuru rahim. Tena inna Allah ghafuru rahim, mtu anakausha macho kabisa. Hayo ni madogo, lakini aya zitakuwa na shubha ndani yake insha Allah, kadiri Allah atakavyotuwezesha tutakuwa tunakwenda tunajaribu kuzijibu. Kwa hivyo, kwa nini Allah akampa kafiri akawaita makafiri kwamba ni mafasiki? Kwa hivyo shekhe akatupa faida, akatuambia kuonyesha kwamba hili neno alfisqu, yaani mtu kuwa mfisadi, kuwa mtu fasik, kusifika kwa hiyo sifa, au hili neno lina maana mbili. Sikiliza, ndio uzuri na utamu wa dini yetu hapa. Ndio pale ukigombana na mtu, chana na ule mnafiki. Nikisema mnafiki, jamani, ni Muislamu, ni kafiri? Naam, wengine hawajasema. Shehe sijibu. Mimi na wewe unajua fasi yetu tunapajua. Tukisema huyu ni mnafiki, ni Muislamu, ni kafiri?
Anaweza akawa Muislamu. Anaweza akawa Muislamu Sheikh.
Yaani hujajibu.
Ni Muislamu.
Mtu mnafiki ni Muislamu. Mmesikia? Mnafiki ni Muislamu. Ni jibu lake. Na huko imetoka mnafiki ni nani?
Wale
Ni kafiri. Kwa hivyo mashia wameshafanyaje? Mashia wamesha tofautiana. Mnajua kwa nini? Yaani ili kumtuhumu mtu ni mnafiki, inatakiwa kwanza ujue mnafiki ni nani, au unafiki umegawanyika sehemu ngapi, ndio utaenda vizuri.
Hapa Allah anawaita makafiri, anawapa jina kwamba ni alfasikuna, ni mafasiki. Na asili ya neno fasiki halimtoi mtu ndani ya dini. Lakini kwa nini Allah amewaita mafasiki hapa? Sheikh akatwambia kumbe ufasik uko aina ngapi? Aina mbili. Fisqun akbarun, kuna ufisk ule mkubwa, mukhrijun min almilla, ambao unamtoa mtu ndani ya Uislamu. Na tukirudi kwenye unafiki ni hivyo hivyo, mtavisikia hapa. Akasema Allah, amma alladhina amanu wa amilu salihat, katika surati Sajda, mtasema vizuri, aya ya 19 na aya ya 20. Sikiliza Allah anavyosema kuja kutufasiria hili neno, huyu fiski hapa ni kafiri au sio kafiri? Allah akasema amma alladhina amanu wa amilu salihat, ama wale waliomwamini Allah na wakatenda matendo mazuri, falahum jannatul ma'wa, hao watafikia katika pepo wameandaliwa na Allah, pepo inaitwa ma'wa. Nuzulan bima kanu ya'malun, watatua humo kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya. Kisha Allah akasema kwenye aya 20, wa amma alladhina fasaku, nasikia mafisku, mafasik. Allah akasema ama wale mafasik, famauahumun nar, mafikio yao ni motoni. Kwa nini? Au wana hukumu gani? Ya Uislamu, ya ukafiri?
Ya ukafiri.
Ya ukafiri. Ndiye maana Allah akawambatanisha uovu wao na moto wa nini? Moto wa Jahannam. Sheikh akatwambia ama kundi la pili, fisqun asghar, ni ule mafasiki, lakini ufasiki uliokuwa mdogo, sio mle mkubwa. Allah akasema, Sheikh anatoa faida, yani ni la yukhriju min al-iman, ni ule ufisiki ambaye lakini haumtoi mtu katika mduara wa nini? Wa iman. Ya Rabbi, walakinahu yunafi al-adala, lakini huyu unamtoa mtu kwenye uadilifu. Allah anasema walakin Allah habbaba ilaykumul iman, hakika yeye Allah, lakini Allah amefanyeni mpende iman, ameipendezesha iman, wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba katika nafsi zenu, wakaraha ilaykumul kufra, na amechukia kwenu, na akakufanyeni mchukie ukafiri na alfusuq wal isyan. Lakini Allah hapa akataja ukafiri, akataja na matendo ya ufasik, akataja na maasi, vyote akaviweka katika fasi moja. Haja mtoa mtu katika nini? Yani huyu fasiki hapa sio kafiri, kwa kuwa kafiri ametajwa kabla. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Niko peke yangu ama tuko wote?
Tuko wote na
Tuko pamoja. Aya hii imetaja sifa kwamba Allah amekufanyeni mchukie ukafiri na ufisk na maasi. Yani kutaja ukafiri kisha akataja na ufiski, ni kuonyesha hiyo fiski imetajwa hapo haingii hukumu ukafiri, ndio ule ufiski lakini uliokuwa mdogo usiomtoa mtu ndani ya nini?
ndogo ya Uislamu.
Ndani ya Uislamu. Tunakwenda vizuri hapo ndugu zangu. Kwa hivyo sasa ukimbamiza mtu huyu ni mnafiki, unatakiwa utuambie ni mnafiki wa aina gani? Lazima utuambie, sio tu useme tu kwa ajili ya visirani vyako. Wewe achana ule bana. Kuna mtu kwa anapenda kuoa sana, alikuwa anapenda, mbona msemi kuoa sana, sio kuoa tu na sana. Yaani alikuwa ashafikia kumke wa 9, anaoa baada ya mwaka mmoja anamfukuza. Rafiki yangu kimuuliza, anapenda kusahau sana, ndio umemfukuza ati alisahau nini? Namwambia afunge bomba, akufunga talaka. Sasa akaenda kuchumbia mke wa 10, Nakutana huyo mke wako anataka kuoa, ni mwanafunzi wangu, nifanyaje? Nikamwambisha ukweli yule dada. Nasikia mpata mchumba ile, alhamdulillah, alhamdulillah, najua kidada sio anapenda. Wana hamu ya kuolewa, Allah wakirimu ndugu zangu.
Amin.
Na wenye hawana waume Allah wape waume wema, Allahumma amin.
Amin, amin, amin ya Rabbi.
Anashukuru sana kabisa, alhamdulillah. Tena ni mtu wa dini. Ni nani? Fulani. Nikatumia tu lugha nyepesi tu. Nikamwambia wewe utakuwa wewe ndo wa 10. Akashtuka. Utakuwa wangapi? Nikamwambia wewe ndo wa 10 na wa 9 amefukuzwa juzi. Sasa shehe unanusia sasa, mimi nimekwambia tu wewe utakuwa wangapi? Wa 10, wa 9 juzi amefukuzwa. Na kosa lake alikuwa hapendi, anapenda kusahau. Wa 8 kosa lake alikuwa sio msomi. Sasa nikamuuliza, wakati ulimchumbia haukujua kama sio msomi? Ah, nilijua kama atatokea kwa
Subhanallah.
vurugu wallahi. Mimi nikamwambia yule dada, wewe nenda, lakini umjue ni nani umeenda kwa. Dada akamkataa. Jamaa alipokuja jioni, piga parfum na nini na kila kitu, piga mawani, aingia hapana, dada amegeuka. Ewa, mimi naona vingeishia tu hapo. Sheikh Abdul Jabbar alikuwa hapa akanambia kwamba wewe ushafukuza wanawake wengi. Kanisema jina. Nasikia huko ndugu zangu. Mimi nafanya nusra, nusra inageuka kwa balaa. Sasa ni rafiki yangu tukutana namtolea salamu aitiki. Salamu alaykum.
Amekula pilipili.
Amevimba. Sasa ni limawe. Na kila siku ukiwa limawe, limao unaona kila siku nakali nakunja sura, ndio maana hata maji yake ni makali, au sio? Muislamu anatakiwa uwe chungwa. Yaani ukisema chungwa lina tabasamu. Kila siku chungwa linafanyaje? Lina tabasamu. Na ndio maana ukinywa maji yako unasikia aje? Matamu. Wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba kana basima, alikuwa mwenye tabasamu mdomoni kila mara sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa mimi namtolea salamu zangu haitiki. Kwanza acha ule mnafiki. Tayari. Ni mnafiki wa aina gani hapo? Ndio inaleta shida ndugu zangu Waislamu. Sio kila mnafiki kwamba ni kafiri. Ayatul munafiqi thalath. Alama za mnafiki ni ngapi?
Tatu.
Tatu. Ya kwanza, idha hadatha, akizungumza anasema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, akitoa ahadi.
Akhlaq. Haitimi.
Wa idha tu'mina khana, na wakimwamini anafanya khiana. Kwa hivyo mtu akisema uongo ni mnafiki na ni kafiri. Hadithi ya Mtume nimetoa, tumesoma sio wote tunasaidizana hapa. Kwa hivyo kila mwenye kusema uongo ni nani? Tunaona mnapinga hadithi jamani, mnapinga hadithi.
Labda unajiogopea kwanza kuogopa.
Ni hadithun sahih, haina shaka. Akiongea anasema uongo, kwa hivyo ni nani?
Nafiki.
Mnafiki. Na mnafiki, mnajua kwa nini ndugu zangu mmesita? Ni nifaqun amaliyun, sio nifaqun i'tiqadiyun. Kuna unafiki aina mbili. Kuna unafiki katika vitendo, haumtoi mtu katika imani. Ndio mtu anasema uongo, anavunja ahadi, haaminiki, kimpa hela anakula. Huyo ni unafiki katika vitendo, hatoki Muislamu. Lakini kuna nifaqun i'tiqadi, nifaku katika imani, katika itikadi yake, hiyo ndio inamtoa mtu ndani ya nini?
Ndani ya Uislamu.
Sasa wewe pale unasemaga mtu ni mnafiki, unakuwa unakusudia nani? Mtu anajisemeaga tu. Ndio maana Muislamu mzuri tuwe na maneno mepesi, usiwe na maneno mazito ya mahukumu hukumu ya kukufurisha watu na nini, usendi hivyo Muislamu. Naam, hizo Ni faida ambazo tumezipata na dakika naona zinatuishia. Tunakwenda aya ya 100. Allah anasema awakullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Katika tafsir wanatuambia wa min su'i hali alyahud, katika tabia mbaya ya Mayahudi, annahum kullama akhadhu ala anfusihim ahada, kila wanapochukua ahadi kwa nafsi zao. Wa min jumlatihi, miongoni mwa hizo ahadi, al-imanu bima dallat alayhi tauratu min nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hizo ahadi waliochukua Mayahudi ni kuamini utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ulivyozungumzwa na kuashiriwa ndani ya Taurati. Waamini hicho kitu. Lakini mtume alivyokuja walifanyaje? Naqadahu fariqun minhum, baadhi miongoni mwao wakafanyaje ile ahadi? Wakaitupa. Nasikia ni Mwarabu tie. Ni Mwarabu. Huyo achana naye, tuwezi kumfuata huyo. Angekuwa miongoni mwetu sisi, yani awe Myahudi mwenzao. Na kuna watu wako hivyo. Unaona kama nchi yetu ya Burundi, Allah tunamwomba azidi kutuhifadhi, palipitiaga vita ya mapua. Vita ya nini? Mbona mmesirika? Vita ya mapua tu. Watu wanapigana kwa ajili ya pua tu. Afu shetani kisa anatugeuzaga pua. Oh, sijui uko na pua la hivi, unakuwa na pua hivi. Uko na pua mtu anapigwa gongo. Huwa anapigwa risasi. Vita ya mapua. Astaghfirullah. Na bala ndiye maana Mtume akasemaje, da'uha fa innaha muntina. Shanini mbali, tupileni mbali. Hiyo ni muozo, ni kitu kilichooza, kinastahili kuchimbiwa shimo, kizikwe kabisa, kizikwe. Wakampinga Mtume kwa hilo. Bal aktharu haulai alyahud, bali wengi katika Mayahudi, la yu'minuna bima anzala Allahu ta'ala haqiqatan, hawaamini yale aliyoteremsha Allah kiuhakika. Lianna al-imana, kwa kuwa iman yahmilu ala alwafai bilahadi, kwa kuwa iman humpelekea mtu kutekeleza nini? Ahadi. Lakini hawa hawana imani sahihi kwa kuwa wanavunja ahadi. Tunakwenda na aya ya 101. Allah anasema walamma jaahum rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun. Kwenye tafsiri anatuambia ndugu zangu, walamma jaahum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rasulan min indillah, alipowajia mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mtume kutoka kwa Allah, wa huwa muwafiqun lima fi tawrat min sifatihi, na sifa zake zimekubaliana na zile zilizotajwa ndani ya Taurati. A'rada fariqun minhum, likatokea kundi miongoni mwao wakampinga, amma dallat alayhi, kwa yale ambayo Qur'ani imeashiria, Taurati imeashiria, wakapinga. Na sio kupinga tu, watarahuha waraa dhuhurihim, na wakatupilia kabisa nyuma ya migongo yao, ghairu balina biha, bila kujali, mushabihina. Hayo wakayafanya ndugu zangu, mushabihina hala aljahil, wakayafanya ili kujifanya, wakajifananisha na watu wajinga. Alladhi la yantafi'u bima fiha min alhaqi walhuda, mtu akajifanya kama vile mjinga, hanufaiki na yale yamo ndani ya Qur'ani miongoni mwa ukweli na uongofu. Fala yubali biha, wala hayajali kabisa hayo maneno. Sikiliza faida ndugu zangu Waislamu, twende haraka haraka maana dakika zimetuishia. Miongoni mwa faida ni kwamba Mayahudi ni watu ambao tabia yao hawatekelezi ahadi. Hamyaoni Palestina?
Hamu yao ni mpaka leo watu wanafanya, wanakubaliana hivi na hivi, kesho unasikia wale wameshaenda kushambulia fasi fulani. Yaani ni asili, hawachungi ahadi. Na kwamba miongoni mwao faida nyingine, wanakitupa kitabu nyuma ya migongo yao. Na Allah, ndugu zangu, kusema kwamba kitabu wamekitupa nyuma ya migongo, hii ni kuonyesha kwamba hawa watu katika hilo kosa lao hawatojikosoa. Nyuma ya mgongo macho yanakiona hicho kitu, eh? Lakini wangeweka basi mbele yao ingekuwaje? Wangekiona, na kitu kikiona pana kumbukumbu fulani nakuja, au sio jamani? Acha kitu bado kingaliki hapa bwana, kama ni cha kuhamisha unahamisha, lakini kuweka nyuma ya migongo ni kuonyesha watu wamepinga na wala hawatojirejea, Mayahudi hao. Faida nyingine ndugu zangu, anna nabdha fariqin min al-umma yu'tabaru nabdhan min al-ummati kulliha ma lam yatabarra'u minhu. Subhanallah, kwamba kupinga, pakitokea kundi la watu wanaopinga kitabu cha Allah tabaraka wa taala kama walivyofanya Mayahudi, kisha watu wengine wakakaa kimya wasisemi, na wao wanahesabiwa kwamba wamesapoti kule kupinga. Kukaa kimya, wakasema wanachuoni eti asukutu dalilu ridha, ati kukaa kimya ni dalili ya mtu umeridhia. Umeridhia, huwezi kusema simama basi. Shehe anapita hapa iko na watukana masahaba hao wakina Omari hao, ndio kiswa wanamuitaka Umar, wakina Omari ndio Umar huyo, sijui kwa hivi naona ikaa hapo huko nasikiliza. Huna uwezo wa kumsimamisha, chukua viatu toka tena, ndio namtizama kidicho. Mimi nasemaga amekuja mtu nimemkirimu Ijumaa, kumbe maskini ashakabadilika ashakuwa Shia, akaanza kuwatukana pale, hutuba haishi. Si msikiti mimi ndo kimamu, hutuba haishi. Nitaenda pale nimnongoneze polepole kwa hikma. Samani kidogo, nipe mic kwanza. Akinipa mic naambia weka pale chini. Waislamu, huyu ni Shia, mimi naendelea na hutuba. Namweka chini kabisa. Yamenitokea hayo Rwanda. Waka nilikimbia. Kuna wakati inajuzu ndugu zangu. Mashia wameitisha muhadhara kwa university, wakaitisha na Waislamu wote. Tuko Butare pale. Wakaanza kuwachafua maswahaba. Mimi nimeitishwa kwenda kuwasaidia kupokea mgeni, nimetoka Burundi. Unasikia, sikwenda kujadili wala nini. Nimeitishwa kwenda kupokea wageni tu. Wakaanza kuwachafua, yani nimeikaa nasikia roho. Alipomaliza huyo kiongozi wao, nikatia mkono juu nikaomba neno. Nikamwambia na mimi nilikuwa nataka kumsema, utazungumza dakika 2. Yeye amesema saa 2. Juu muhadhara ni wao. Nilipochukua maiki tu nikasema mrodi, sitaiweka chini mpaka nimalize. Na kweli nikaanza kuambia Waislamu, huyu bwana ni Shia. Kwa ushahidi amesema neno kadha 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 kadha. Na mimi nilikuwa ningaliki bado kijana huyo wakati, kidogo damu.
Inachangamka,
Huyo wakati unajua tena mambo ya ujana tena na jazba nyingi sana.
damu inachafuka,
Shekhe, nikakrashi. Niliporudisha mic, akachukua microphone ule kiongozi akasema, Waislamu kaeni hangi murarabaneza tuli kumwe na ntera hamwe. Allahu akbar. Na ndio ule wakati mwanzo mwanzo bado RPF inaingia, nikasema nimekufa hapa ya Rabbi. Na begi langu nilikuwa nimeliacha msikitini, Sheikh asikuaga Sheikh. Kaambia Allah chene nimesema umekiona. Nikaingia msikitini nikavuta begi kutoka kwa barabara nikapanda moto ikanivusha na barieri kwa heri. Lakini bora nimefanyaje?
umefikisha
Sasa kama husemi simama, ondoka. Sio ukae pale wako wanakasifu dini naona ikaa hapo, hapana. Kwa hivyo ima upinge au fanyaje au uondoke, chagua kimoja.
utoke
Lakini ukikaa pale wewe unachukuliwa na wewe uko miongoni mwa wale watu. Lazima Bani Israeli wanalaumiwa mpaka leo. Kwa nini hawakubali, hawalaumu makosa ya wababu zao?
Bali wanawasifu kwamba waliofanya ni ushujaa. Kwa hivyo lile kosa linawakumba na wao. Na sisi tukae hange, ndugu zangu, tutizame sana hicho kitu, tutizame. Na miongoni mwa faida za hizi aya zetu mbili, anna min ahli alkitabi man lam yambuth kitab Allahi waraa dhahrihi. Kuna wale ambao miongoni mwa watu wale waliopewa kitabu, kuna wale ambao hawakutupa kitabu cha Allah nyuma ya migongo yao, wako ambao walikiamini hicho kitabu. Miongoni mwa manaswara ni mfalme An-Najashi ule wa Ethiopia, ambaye alivyosikia maneno ya Allah yanasomwa na Jaafar sahaba wa Mtume radhiyallahu anhu, machozi akamdondoka na alislimu. Alikuwa ni mfalme. Miongoni mwa Mayahudi Abdullah ibn Salam, na yeye alikuwa Myahudi tena msomi wa Taurati. Kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nataka niwe Muislamu. Akatoa shahada, kisha akamwambia Mtume, ili unijue mimi ni nani, mimi najificha, waite kundi la Mayahudi waulize Abdullah ibn Salama ni nani, alafu watakwambia. Akatoa shahada, Mtume akamweka pembeni, akaita kundi la Mayahudi akawauliza, akasema, achana na ule, lugha ya mjini hiyo, si ndio? Achana naye ule, shamaliza, ni msomi mcha Mungu. Walimwagia maua, kila aina ya maua, kila aina ya perfume, kila sifa nzuri. Kisha Mtume akamwambia, subirini hapa, ewa na njoo. Akaacha. Wakamwona, huko hapa? Akasema yeye nimekuja hapa na nishakuwa Muislamu. Mtume akamwambia, mnasemaje? Sasa ile wetu tulikuwa tunakudanganya tu. Hakuna mtu bwege rofa nini, maneno yote ya kimjini yote akamvika, lakini kesha slimu. Naam. Kwa hivyo sio wote walio kwenda kinyume. Leo acha tusimamie hapa, ingalau basi tumefikisha na zingine faida tuzisoma, lakini tumefikisha mwisho wa ukurasa. Wiki kesho ndo tutaifasiri aya moja kama Allah atatuwezesha, ambaye pako shubuhati nyingi sana. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Hii aya ndugu zangu, kuna umuhimu mkubwa sana, maana pana mambo ya uchawi ndani yake, na watu wengi leo wamedanganywa kupitia hii aya. Watu wengi wamedanganywa. Kuna visa mjini utavisikia, yani visa vya ajabu afu vya uongo tu. Astaghfirullah al-aliyyil azim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.